Na Wizara ya Usalama wa Taifa kwa ushirikiano na wadau wengine imeanzisha kuweka mikakati ya kuangazia changamoto za kiusalama katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mpango huo pia utashuhudia kubuniwa kwa mfumo wa utekelezaji wa mwongozo kuhusu ushirikishwaji wa mashirika mbalimbali katika juhudi za kudumisha amani na usalama humu nchini. Mwongozo huo tayari umesambazwa kwa wakaribu wa maeneo yote na makamishna wa kaunti zote, huku juhudi za kuanzishwa kwa mpango huo katika ngazi za kaunti ndogo zikiendelea.
We can have academies for leadership.
Baadhi ya wadau walikutana jijini Nairobi hii leo kujadili mbinu za kuhakikisha taifa linakabiliana ipasavyo na changamoto za kiusalama. Wakati wa kongamano la siku 2 lililoleta pamoja Wizara ya Usalama wa Taifa, wadau wasio wa serikali, viongozi wa kijamii na mashirika ya kijamii kutoka kote nchini. Washiriki walikariri umuhimu wa kutambua vitisho vya amani na usalama na kutoa mapendekezo ya kukabiliana navyo.
As we are aware, as a country, we are faced with a lot of peace and security challenges as a nation. This is challenges that not the government alone can address. And as an organization, we really emphasize on collaboration and coordination so that all the sectors come together, all the agencies come together so that we can work together to address systemic challenges that address matters peace and security in the country.
Kongamano hilo pia lililenga kuimarisha ufanisi wa mipango ya amani na usalama humu nchini kwa kuimarisha na kupanua majukwaa mapya ya uratibu na ushirikiano wa mashirika mbalimbali.
Traditionally, it has been the national government security agents that have kind of done security and peace issues. It is no longer possible. Times have changed, things have changed, the approaches have changed. We now have technology, we now have many other issues that are challenging security, which might not be handled by government agencies alone.
Literally every county has got unique peace needs and conflict dynamics. This therefore requires multifaceted approaches to engage and confront these peace needs in order for us to be able to have sustainable peace across the counties.
Kongamano hilo pia lilipania kushinikiza ongezeko la rasilimali na ufadhili wa miradi ya amani kote nchini.
Wizara yetu ya fedha inatakikana iweke pesa nzuri sana katika mambo ya amani, kwa sababu ukiangalia vitengo vivyo vinadili na mambo ya amani vimepewa budget kidogo sana, na inabidi wakati mwingine department ambazo zinahusika zinategemea mashirika ya kijamii, zinategemea donors wakati wanafanya kazi yao.
This approach will extend to the grassroots level to bring on board the neglected communities, those who have not been given the opportunity to come on board and speak boldly on peace and security issues.
Timothy Kipnusu, Darubini.